Sasa hiki hapa unaona, hiki hapa ni 420,000 kwa mwezi. Alikuwa anakaa Rose Muhando, amehamia Vingunguti. Rose saizi anakaa Vingunguti. Hivi huku vyote vishachukuliwa, manake vimebaki hivi viwili huku. Mimi nikikwambia ni dalali mwanamke mwaminifu, ninakuwa na maanisha. Nikikupa chumba, chumba ni chumba cha kueleweka.
Dalali.
Chumba sasa ni hiki hapa mlichokuwa mnataka.
Kwa kweli anaweza.
Hiki kina umeme, kinatumia kilowati 5,600 per each inch. Kwa hiyo mkiingia huku umeme hauendi sana. Kwa hiyo hiki hapa nacho 75 kwa mwezi, lakini unatakiwa kulipia kwa miezi 6.
Okay. Okay. Vipi hapo?
Unaonaje hapa?
Sawa tu.
Kina hadi balcony.
Kama mtu kakaa hadi Rose Muhando humu. Kuna baraka humu.
Kina hadi balcony. Kina balcony unaweza ukapumzika hapa. Kina swimming pool, vitu vyote. We hivi vyumba hivi watu wanaving'ang'ania. Dulla Makabila unajua kaking'ang'ania sana hiki.
Yaani mimi sina mashaka naye.
Katuma hadi hela yake huku.
Eh.
Dulla Makabila king'ang'anizi, kashatuma hela yake huku. Nimemwambia nakurudishia, lakini kama hamtakipenda hicho, hiki hapa kiko.
Amna bana.
Hiki hapa unaona huku kwa juu. Huku kwa juu unaona kile kina ni kibalkoni cha pale juu, ni kigorofa.
Eh.
Juu kule kuna ni sehemu ya kigorofa. Manake kina downstairs na upstairs.
Ah. Upstairs.
Kwa chini unalipa 3.5, juu 3.5. 7K.
Sema dalali, mimi nimependa tu hicho hicho Rose Muhando. Kina baraka.
Chalozi ya sawa. Kile alikuwa anakaa Ludacris. Unampata Ludacris?
Hiyo wa Marekani?
Luda alikuwa anakaa kile.
Amekaa?
Amekaa hiki Ludacris. Mbona hiki hapa hiki unaona hiki hapa kina nani? Hiki hapa unaona kina taa hiyo inawaka. Nimemuingiza hapa nani? Hapa ameingia Cardi B last week. Cardi B ameingia humu ndani.
Okay.
Yaani hapa ukikaa huu mtaa
Oh,
Eh.
ni mastatu na inafikika.
mastaa tena.
Hapa ni daladala 2 3 ushafika nani Kariakoo. Kwa hiyo ni sehemu rahisi cheap kabisa.
Hapa tu bebi tulipe bana. Kama
Yeah.
Eh.
mastaa wamekaa hapa hivi kuna baraka.
Wameshakaa hapa sana huku mvua hainyesha.
Na sisi tunakuwa mastaa, si ndio?
Unaona huku nyuma huku kuna switch ya mvua. Kwa hiyo kama unataka mvua unabonya huku. Mwenye nyumba hakai hapa.
Mvua inanyesha.
Anakaa nani? Hong Kong China. Anakaa Hong Kong China. Kwa hiyo mnatakiwa kulipia.
Kwa kweli hii ni bahati.
Mnatakiwa kulipia. Mama mtu amesema unatakiwa ulipie nani? Mvulana mdogo. Hapo mnalipia hiyo kodi kama mnachukua kipi sasa katika hii?
Hichi cha Rose Muhando mimi ndo nimekipenda.
Charles. Hiki hapa kama ni hiki.
Hiyo hiki ndio kizuri.
Ah ah, mimi nataka hiki cha Rose Muhando ndo kina baraka.
Chukueni vyote. Chukueni vyote.
Sasa mseme hiki kina gorofa.
Chukueni vyote. Haina shida, nikwambie kitu. Chukua vyote. Wewe utakaa huku, huyu atakaa huku, wewe mtakuwa mnatembeleana. Chukueni vyote. Maana yake mlipe nani hapo mnavyolipa hiyo kodi sasa. Nawapa hii akaunti, mtamuingizia mwenye nyumba hela yake ya kodi ya miezi 6.
Mm.
Alafu mimi mnanitumia ya mwezi mmoja.
Ah.
Mm.
Hela sina. Ah.
Sorry, umesemaje?
Mwezi mmoja kivipi?
Sijakusikia umesemaje?
Mwezi mmoja sina.
Yaani hapo dalali anatakiwa kuachiwa kodi ya mwezi mmoja.
Shilingi ngapi kwani?
Si 75,000, manake kwa miezi 6 75.
Pamoja na hicho.
Manake huku 75 nakula na huku cha 3.5, 3.5 mnaniachia, afu mnalipa hiyo miezi 6 nyingi.
Eh.
Eh?
Sorry, umesemaje?
Kwani wewe mwenye nyumba?
Mimi ni dalali.
Sasa mbona unakula hela nyingi sana kama mwenye nyumba?
Sasa mbona unakula kama mwenye nyumba?
Nakula pakubwa.
Ndio.
Nakula pakubwa 3.5.
Eh.
Sasa kwa hiyo kazi ya dalali inakuwa nini?
Ah, wewe utaongea na mwenye nyumba.
Nikwambie kitu nani? Hapa lazima dalali aachiwe. Ya, ndo utaratibu, dalali lazima aachiwe.
Wewe utaongea na mwenye nyumba.
Mnataka kuongea na mwenye nyumba?
Ah, wewe hapo utaongea naye.
Hapana, yaani nyinyi mnalipa kodi yenu afu dalali mnamwachia kitu chake. Mbona sasa huyu demu we nyinyi mbona mnakuwa kama sio waelewa hivi?
Hapana, hapana, hapana. Ah, mimi si hatuwezi tu tulipie huku na huku kwa nini? Ungesema tulipie hichi tu tuchukue na huku ni sawa. Sasa hii hela sisi tunatoa wapi yote hiyo?
Tokeni. Tokeni. Yaani tokeni.
Umemtoa wapi udalali?
Tuondoke.
Tokeni. Mimi sikujua kama nyinyi ni maskini.
Hapo wewe huwezi ukaniambia humu ndani kuna swimming pool.
Muongo.
Huwezi ukaniambia ile nyumba ina ghorofa.
Yaani nikwambie kitu, kama huna macho ya rohoni, kama ukiangalia kwa haraka haraka huwezi kuona swimming.
Yaani huyu ni muongo. Mimi nilikuwa namsikiliza tu. Muongo huyu baba, tuondoke. Tapeli huyu.
Mbona wenzio wote
Hapo wewe mbona uko unamsikiliza?
Sasa nilikuwa namsikiliza nione mwisho wake atafika wapi.
wanaona kuna swimming? Nyinyi ni vipofu we, tokeni mkaongelewe.
Unafikiri ningeweza huyu mtu mzima huwezi kumpinga mwanzoni.
Twende, achana naye, huyo achana naye.
Tokeni. Yaani mmeniuzi from the extent.
Ah, wewe unataka utumange.
Leo mmevaa yebo yebo hizo kweli mta afford chumba cha 350,000? Mna mizigo mikubwa tu, hela hamna. Hey.